Na nyanyangu, na nilikuwa nawaona kwanza wao walikuwa wana mahadui vipi.
Okay.
So nikajifunza kutokea mbali kwamba wakati una shine kuna watu ambao lazima waje.
So umeona, umejifunza tayari.
Hata kuna mtu hata akiulizwa nisaidie namba ya Ricky, hata kupeana namba na si hati aseme sina, anakuuliza unataka kumpa kazi? Ah, achana na Ricky bwana, nisha. So ni mimi nasichukulia fresh tu yani, kwa sababu ni kawaida yani ya maisha.
Okay. Mwanzo baadhi hapo kwa namba, mimi namba yako by the way niliitisha jamaa anaitwa Ronald. Ronald huyo wa Beats. Alinipatia na jamaa nilimwomba akaninyima by the way.
Unajua kwa sababu huyo aliyekunyima na sababu zake, lakini huyo Roni aliyekupa Ronald sio mimi ni mwanangu long time.
Eh, Ronald, eh, Ronald. Eh.
Umeona? Alafu kuna kipindi fulani cha corona tuliishi maisha fulani amazing.
Eh.
Nafikiri hapana, siku hatukuteseka, tulikuwa tuishi good yani.
Kama vipi hivi kuteseka kiaina? Eh.
Tulikuwa tuishi maisha fulani amazing. Yani si makubwa, lakini kwa sababu sote ile time kulikuwa hakuna events, hakuna nini, lakini tuliishi good. So kama tuweza ishi good kipindi kigumu, vipi kizuri, situishi vizuri zaidi.
Eh. Umeona kizuri ndio hivyo.
So kuna wengine wako hivyo na wengine wako hivi. So sio wote wanafiki na sio wote wazuri.
Ah, sure.
Okay, Mzee Ngala mimi kwangu ni idol kwa sababu binafsi hata mimi mwenyewe nasema nilikuja na mziki wa Bango Nzele kama fusion. Ni bango lakini ni fusion, si ndio?
Yeah, sure.
But si niliona kwanza yeye.
Mm.
Niliona kwake, alafu nikachanganya na janja janja.
Yeah. Sure.
Sasa imagine asingetengeneza yeye kwanza ile ya kwake. Umeona? Yaani alivyotengeneza ule mziki wake kwanza, amepeana ajira kwa vijana zaidi ya tuseme hata 6,000.
Wow.
Kwa sababu kama hapa Coast sasa hii ukiachana mbali na kama labda Bango Sounds, labda Mijikenda Band, labda Asili Band Kaya na bendi zingine, hakuna band ambayo ina members chini ya sita. Umeona? Na kuna band zaidi ya mamia. Hizo ni band peke yake. Sasa hao band members ni wangapi?
Ni wengi sana.
Imagine sasa kusingekuwa labda mzee asingetengeza bango, hao wengine wote wangekuwa labda hata ni wahuni.
Ah, sure. Kweli.
So at least ametengeneza kitu ambacho kimetupa ajira, so maua yake apewe. Mzee ni legendary, hiyo ni kweli kabisa, haina upinzani.